Tukizidi kuangazia mzozo unaozidi kuongezeka kule Mashariki ya Kati kati ya Israel pamoja na Iran na hofu ya Iran kulipiza kisasi dhidi ya Israel, leo Jumanne vyanzo kadhaa vya Kiarabu vimeripoti kwamba ikiwa mzozo kati ya Iran pamoja na Israel utaongezeka, Pakistan inapanga kuipatia Iran makombora ya masafa ya kati aina ya Shaheen 3. Kikao cha dharura cha mawaziri wa mambo ya nje wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu inayojulikana kama OIC kilichoombwa na Iran pamoja na Pakistan kilifanyika jana nchini Saudi Arabia, huku Iran ikikagua majibu yake kwa mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh. Mkutano huo ambao ulifanyika katika mji wa pwani wa Jeddah huko Saudi Arabia ulijumuisha mijadala kuhusu uhalifu wa uvamizi wa Israel na mauaji ya Haniyeh, mwakilishi wa OIC wa Saudi Arabia alisema. Nayo wizara ya mambo ya nje ya Iran mjini Tehran ilisema kuwa Iran pamoja na Pakistan ndo zilioomba mkutano huo wa dharura. Jumuiya ya OIC inayowakilisha nchi 57 za Kiislamu inajiona kuwa sauti ya ulimwengu wa Kiislamu, ambapo tofauti na jumuiya ndogo ya Waarabu pia inajumuisha nchi zenye ushawishi zisizo za Kiarabu zikiwemo Iran, Pakistan pamoja na Uturuki. Maafisa wa Marekani walisema tangu mwishoni mwa juma kwamba wameiona Iran ikisogeza makombora na kufanya mazoezi ya kijeshi kama sehemu ya maandalizi ya Teheran kwa shambulio linalolenga Israel katika siku zijazo, kulingana na ripoti iliyochapishwa na Jumanne katika jarida la Wall Street Journal. Zaidi ya hayo, kwa mujibu wa ripoti hiyo, maafisa wa Marekani bado hawajui shambulio hilo litakuwa la aina gani na litafanyika kwa muda gani. Hata hivyo, chanzo cha Iran kimenukuliwa kikisema kwamba shambulio hilo linaweza kutokea mara moja, ikimaanisha ndani ya saa 48 zijazo. Wakati Pakistan ikijipanga kuipatia Iran makombora ya masafa ya kati, Urusi nayo inajiandaa kuiunga mkono Iran, ambapo gazeti la New York Times limeripoti kuwa vyanzo viwili vya Iran, ambacho kimojawapo ni mwanachama wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Iran IRGC, kimedokeza kuwa Moscow imeanza kuipatia Iran vifaa vya hali ya juu vya rada pamoja na ulinzi wa anga. Naye waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliongeza kuwa Washington inajishughulisha na diplomasia ili kusaidia kupunguza mvutano unaozidi kuongezeka huko Mashariki ya Kati, huku kukiwa na wasiwasi kwamba Iran inaandaa mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Israel. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha zaidi kila ambacho kinajiri kwenye mzozo huu unaozidi kuongezeka kule Mashariki ya Kati.